Chui na nitelezesha.
Sio tikeli hizo.
Ha? Ugali kama vipi banki tu bangu tupikeni ugali mkubwa na samaki.
Unga kale.
Unga.
Kata unga kula samaki
Ila wanangu baadaye demu wangu anakuja hapa bikao.
Mbona kama hivyo babu?
Makauye na demu wangu kauye yule pale msompenda nyinyi mnasema bibi. Mimi kwangu msichana yule.
Wewe nini, ngoja mimi nikuelekeze mwanangu. Wewe unazingua. Wewe yule bibi wa nini? Yule ni bibi sema nini? Wewe ishi na ule demu ule mwingine peace kale anatuzingatia geto tunaishi kama hivi afu anatuletea mambo kama hayo, bibi anatuaibisha uni wako kama hivyo.
Wapo ndo nasemaga oh bibi, sijui nini bibi.
Takuzimia.
Bibi kwako wewe mimi pale mbele bonge la kidege.
Ah sana. Hela basi malizia
Ngoja nichukue hela kwenye drawer wanangu. Sawa.
Shoga yangu basi tukae hata kidogo na wewe.
Ndugu yangu na vikoba. Unajua kabisa muda huu ndo vikao vishaanza. Nikichelewa nakatwa. Tiki jeusi.
Sasa wima hivi jamani mpaka saa ngapi?
Tuachane na hayo ndugu yangu. Kilichonileta hapa nataka kujua. Vipi kuhusu huyo mkwe wako? Maana naona kimya, mawazo yenyewe nishafeli na kufeli.
Shoga yangu. Aheri ya siku nilivyokuwa nimekuja. Yaani ile ilikuwa trailer. Yaani sasa hivi nyumba shoga yangu imegeuka kama vitakolea unavyoiona hii. Mama sigara hadharani sasa hivi. Akijisikia mama anakata hapo pale bange nje nje.
We.
Shoga yangu natishwa maisha hii nyumba mpaka naona kama kituo cha polisi. Yaani mama ni shetani. Zaidi ya shetani shoga yangu kama jini, yaani si jini lililoshindikana ile huyu mama.
Shoga yangu pole. Tena pole sana. Sasa wewe unafanyaje sasa hivi?
Nafanya nini shoga yangu? Mimi ashanifika hapa. Yaani namsubiri tu mume wangu arudi shoga yangu. Na imani kila kitu kitakaa sawa.
Mbona kubwa tena? Ile kipanga lile. Shikamoo mama.
Gingilinga. Tamu tamu. Wadada. Wewe umetoka nyumba ngapi ulikotoka huko mpaka pake? Unaleta kwato zako hapa unakuja kuvuruga nyumba za watu. Ndoa ya mwenzio nataka uivunje. Wewe umeolewa wewe?
Sijaolewa.
Kwa nini unakuja kuvunja ndoa ya mkwe yangu? We kimya. Sasa sikilizeni nikwambieni. Nataka niwape stori ya maisha yangu. Huyu mkojani huyu. We si bwanako. Huyu nimemzaa tu. Babake hata simjui. Umeona? Huyu mzee aliofariki hapa niomwambia baba mkojani huyu sio babake. Mimi nimepachika pachika tu. Yaani unajua ile shina nani miogo ile shina muogo. Unaling'oa afu unachukua afu unachomeka. Wewe kuja. Wewe niseme mara ngapi? Eh? Kwa nini unarudia nilichokisema? We na wewe ukirudia tena kuja kwenye nyumba hii unaleta kwato zako hapa kaka, wewe hizo bariga zako hizo halali yangu hizo. Umesikia? Sasa nataka niwaulize. Mnamjua samaki?
Ndio tunamjua.
Tunamjua.
Mnamjua mjusi?
Tunamjua.
Hawana masikio wale.
Hawana.
Sasa sikilizeni hayo masikio yenu hayo. Nyinyi si mna masikio nyinyi? Nakata sikio moja moja pamba kwenye chumvi bila kuchoma, alafu fiche lingi pilipili. Alafu wewe toa kwato zako. Rudi, rudi, rudi. Haya, changanya mbaliga. Changanya mbaliga. We, toa. Kwa nini unisikii wewe? Eh? Hai. Tuli, niangalie. Ulifikiri mimi nakudanganya eh? Nilikwambia mume wako atakuta bucha humu ndani. Umenielewa? Mimi mbaya. Maliza. Jinga na nusu we. Nguruwe wa kijana. Nenda. Jinga. Mimi nasema mimi. Mimi sisemi. Ninakata. Nafunua. Nachinja. Natafuna. Sila.
Hiyo wapi? Juu basi unaponiona mimi yani unakuwa uko hoti hoti juu juu. Unaniona mimi yani bado unakausha tu hapo, au unataka nikufuate au nini mtu wangu? Sasa ukiniona mimi unakuja juu juu unanikimbilia, au sio? Sasa sikiza nikwambie. Leo mume wako sina anarudi.
Ndio anarudi.
Anarudi eh? Sasa nasema hivi, akija hapa yani sitaki umwambie kitu chochote kuhusu mimi, si ndio? Wewe umeniona hili ni mwendo ule ule, nikichukua kunafanya tulia, sitaki kelele, kimya kimya, sawa?
Ndio.
Na akija mume wako unafunga domo, funga domo.
Nafunga mdomo.
Mimi kweli naumwa, sawa? Naumwa naumwa.
Ndio.
Sasa ule wako aje umwambie mimi siumwi, lakini mimi ujue siumwi, mimi niko ngangali ujue. Mimi nafanya mambo yangu kila kitu, lakini ukimwambia oya tulia, nakwambia. Umesikia? Leta ujinga. Oya.
Salama vipi? Kabisa kabisa. Uhakika. Asante sana. Mama yake Mkojani bin Daruweshi Tarabushi. Mamangu huyu.
Baba.
Naona leo umetaka kukaa nje kwa ajili ya ndani kuna joto eh?
Namshukuru Mungu.
Mama anaendeleaje?
Anaendelea vizuri mimi.
Mashallah. Basi mimi nimefurahi kweli, naona mnaishi vizuri.
Ndio, hamna tatizo.
Basi apeleka mizigo ndani hiyo, napiga piga story na mama hapa.
Haya, sawa.
Alafu nani basi nakuja kuhisi.
Haya, mume
Mama, vipi hali yako lakini mamangu?
Baba, naendelea afadhali. Sijui huko safari.
Nashukuru mmekuta salama mamangu, alitaka nikuletee matunda lakini matunda yenyewe huli.
Baba, naendelea afadhali. Kila mimi natapika.
Basi ni jambo la kheri mamangu, nimerudi salama mashallah. Nimekukuta tena mamangu katika hali nzuri. Sikia faraja.
Baba, mimi nimefurahi kweli kukuona. Nikasema baba asije akachelewa nikafa, mimi sijamuona mwanangu.
Hapana mamangu, huwezi kufa. Mwenyezi Mungu atakuondoshea haraka iwezekanavyo magonjwa kwa uwezo wa Allah, hakuna linachoshindikana kwake.
Nimeshukuru sana babangu.
Haya mamangu, asante.
Nimefurahi.
Yaani mimi nikibanwa na haja kidogo tu. Na wewe pia unabanwa na haja, umeona ndani kunisubiria ndani kama unachelewa, umekuja kukaa hapa hapa chooni naye punguza wivu.
Mume wangu sio hivyo, ungejua. Yanayonisibu humu ndani. Mpaka nimefikia tu kukuambia leo nimekufuata chooni hapa. Sio mambo madogo mume wangu, yamenifika hapa. Kwanza mama yako amenitishia maisha. Hapa nimekaa naongea na wewe nawaza tu muda wote akatokea hapa. Paka naumia, naumiza kichwa leo nisielewe na hapa naishia wapi. Mama yako kwanza ni muhuni. Anakunywa pombe ndani halali, nikimwambia anakuja juu. Yote kwa tisa, mama yako haumwi.
Mamangu amefanyaje?
Haumwi mama yako, sio mgonjwa.
Hapana. I'm tired. Hapana. We, nilitaka kustaajabu. Na leo ndo ingetimia ile kauli, ukistaajabu ya Tanzania hujayaona ya Uganda yanahusiana na masuala ya uganga. Wewe ndio ungekuwa mwanamke wa kwanza Afrika na Mashariki kumkubali mama mkwe na kukaa naye nyumba moja. Nilikuwa nakuangalia tu muda mrefu kujifanyia mamangu nampenda, nilikuwa nakuuliza mara mbili mbili, utaweza kukaa naye? Umekosa sababu za msingi, unaongea vitu ambavyo havipo. Mama yangu mzazi unamsingizia kwamba mama yangu mlevi, mama yangu muhuni, mama yangu jambazi, mama yangu anavuta bangi. Ni mwanamke wa aina gani unakosa huruma?
Ina maana mume wangu huniamini katika hilo, si ndivyo?
Wewe tafuta upuuzi bwana. Mimi sio mwanamume mjinga mjinga. Mimi ni mwanaume ambaye najielewa. Mwanamume ambaye nina akili timamu. Siwezi kupelekeshwa na mwanamke nikamdharau mamangu. Kwa hiyo unasema hivyo kwa akili yako, nitamfukuza mamangu nikuache wewe? Mamangu hakunilea. Huu ndio wakati wa kukaa na mama yangu kwa mapenzi. Tayari ushaanza chokochoko, unatiatia maneno.
Mama yako ashanitishia maisha panga kabisa hivi zaidi ya mara mbili. Kwa nini una imani na mimi?
Wewe mwanamke mbona ibilisi? Kabidhi la amal. I see.
Basi sawa, kaa na mamako, mimi naondoka kwetu.
Nenda kwenu karibu, nenda hata mbinguni, nenda.
Sawa, naenda.
Nenda usinitishe bwana. Wewe unanitisha vipi? Siwezi kuacha mama kwa sababu ya mke. Jikatae zako. Mwenda azimu. Tena umenivuruga kweli kweli yani. Kichwa changu umekivuruga, nahisi hasira, nahisi hasira. Maisha yangu yangeangamia.
Sauda, sitaki matatizo. Nakwambia Sauda, nenda nyumbani kwako. Ondoka, sitaki matatizo na wewe. Watakuletea mimi mitihani hapa Sauda. Nenda nyumbani kwako mwanangu. Umeolewa wewe. Ah.
Hivi mama yangu, nimetoka zangu huko nimekuja kukaa na wewe hapa, tumekaa kitako. Nazungumza naye kama mama yangu. Umenizaa, umeniweka miezi 9 tumboni kwako. Naanza kukaa tu naye naanza kuongopea kweli mama yangu.
Sikia nikwambie, nyinyi wasichana nyinyi mnapenda ubabaifu. Hapa nimeshakwambia mimi kama nishakuozesha mwanangu nimekuozesha. Matatizo sipendi Sauda. Sipendi matatizo.
Ni kweli mama yangu unachokisema, lakini mume wangu mimi haniamini hata chembe. Kila ninalomwambia pale hanielewi.
Naomba usinifiche. Niambie kila kitu. Nifumbue nikuelewe. Sio unapindisha pindisha maneno tu. Ongea kila kitu nikuelewe, usinifumbe fumbe mimi. Hebu niambie nikuelewe.
Mama, yule mamangu mkwe ni muuni.
Kafanyaje?
Mama, yule mama unavyomuona yule na busara zake na utu uzima wake wote na vile, lakini anavuta bange yule mama, sigara.
Basi makubwa. Yule mama anavuta sigara.
Paka analala nje. Ukimuuliza anakuja anijia ananijia juu. Kweli mama yangu kashanitishia panga.
Panga tena. Lakini sasa mwanangu, mimi mmeo ninamjua. Mmeo mtata ana maneno mengi. Nikuweke hapa mwanangu, mmeo akija sasa utanitafutia balaa mimi wewe. Ndio maana nimekwambia mwanangu nenda kwa mumeo. Sasa unaniamba maneno kama hayo mama mkwe wako kweli itakuwaje jamani?
Mimi mume wangu haniamini hata kidogo. Na hapa nimekuja mama yangu, sitoki mpaka mume wangu aje hapa. Sitoki.
Shoga yangu. Shoga yangu ile koi toto. Kawe. Oh, shoga yangu.
Shoga yangu naumwa. Naumwa.
Mwana.
Bwana, taalam. Unaonekana mnafahamiana muda mrefu eh?
Unajua sio tu na majini watu na mtu wote tunaweza ukamjua hata wewe. Lete mkono wako.
Ah, we shika dabu yako.
Kawe. Huyu mwana huyu naye anaonekana mkuda vibaya. Sasa tunafanyaje?
Wewe nitibie. Alikuwa ungechelewa kidogo tu ningekufa.
Ungekata utepe. Afsa. Ile joto lake kali sana. 38 kwa 17.
Ah, kwa hiyo huyu ukimgusa tu na mkono tayari ushajua na 38 kwa 17.
Majini.
Eti eh?
Tunajua na majini tunajua. Sasa kawe. Shoga yangu. Hebu kwanza. Kuko bibi yule. Kuko bibi yule. Bwana mkubwa.
Eh? Bwana fanya hiyo tiba basi bwana.
Tunaangalia huyu ni mamako kweli?
Eh, mamangu mzazi. Afanye hiyo matibabu basi, acha kuongea mganga gani umefika unaongea tu hakuna lolote.
Ongea.
Yana jini hapa.
Koma hiyo, usinifanyie kwenye nyumba yangu.
Sasa kaka huyu. Kawe vidude ninavyo sasa hapa tunafanyaje? Maana mwanao anaonekana mnoko, tumbo kubwa kama pipa.
Wewe mtibie bwana.
Ha?
Tibie.
Unaona kama hayo yanayotoa.